Gani mpenzi mtazamaji, hii ni My Status 0782369892 Dar es Salaam, Tanzania, ukiwa na mtangazaji wako Neema George. Siku ya leo tujifunza mada nzuri kabisa, namna gani ya kumaintain status yako, namna gani ya kumaintain hadhi yako isishuke. Nadhani unanielewa vizuri. Hapo ulipo inawezekana una jina fulani kubwa sana hapo ulipo na unahitaji lisipungue. Leo tuko na mtangazaji mzuri sana wa kimataifa anaitwa Boniface Magupa, mtangazaji wa kipindi cha Fresh Gala. Amefanya kazi karibia zaidi ya miaka 15. Atatuambia ni namna gani ya kumaintain status yake, na bado mpaka sasa hivi unaweza kuona mpenzi mtazamaji, jina lake bado liko juu, alijashuka wala halijapungua. Atakwenda kutuambia. Karibu sana kaka.
Asante sana na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya My Status, kwa sababu status ndio inafanya tu tuwe na muonekano.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nimependa kwanza jina la kipindi na ambacho kinanifanya mimi ni maintain status yangu.
Amen. Yes.
Yako mambo mengi sana. Swala la kwanza kabisa ni swala la uvumilivu. Manake kuna mengi sana ambayo tunakwenda kukutana nayo katika kazi ya utangazaji. Usipokuwa mvumilivu ni ngumu sana kuweza kuendelea kumaintain ile status yako. Kwa maana ya kwamba unafanya kazi, unakutana na changamoto za hapa na pale, kuna watu aina mbalimbali unakutana nao.
Yes.
Sio kila mtu anapenda labda mimi nilivyo ninavyotangaza na nini. Kuna ambao wao wanaingia wanakuja kuharibu na nini, lakini mwisho wa siku bado nimeendelea kung'ang'ania pale pale kwa sababu ninavumilia. Yaani nabeba vitu kifua ninacho. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Point ya kwanza ni uvumilivu, lakini pia kuwa na share mambo na watu. Yaani nilicho nacho nampa mwingine, nampa mwingine, nampa mwingine. Kwa hiyo wale wengine wanapokuwa wanapanda, wanapiga hatua, lazima mimi tu niendelee kwa na jina langu liko juu, kwa sababu yule atashukuru bwana Magupa kanisaidia hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo nilichokuwa nacho huwa napenda kuwagawia wengine. Hicho ndo kinanifanya niendelee ku maintain status yangu. Kingine, naishi na watu vizuri, napenda kujitoa. Yani hivyo ndo vitu ambavyo vinanifanya mimi ni maintain status. Hata nikitangaza chini ya mti bado nitakuwa Boniface Magupa.
Okay, asante. Kama ulivyomsikia Boniface Magupa, mpenzi mtazamaji, amekwambia kitu cha kwanza cha kutunza status yako ni kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu katika kile unachokifanya. Usipende kukata tamaa mapema. Kuwa mvumilivu. Kitu cha pili alichokiongelea amesema kwamba ni kutoa kitu ulicho nacho kwa mwingine, usiwe mchoyo. Sio kwamba wewe unajua ukaona sasa nijue peke yangu, usimpe na mwingine. Kuwa mtu unayeshare vitu na mwingine. Amesema kwamba amefanya vitu vingi kwamba katika kutunza status yake, kwamba kitu kingine alichokifanya yani ni kuwa vizuri na watu, jamii iliyomzunguka. Hajawa kipeke yake, hajajitenga, lakini amekuwa vizuri na watu, kitu ambacho kimemfanya mpaka leo amezidi kuwa juu. Sasa Blaza Boni, unaweza kutuambia jinsi ya yani unamshauri nini mpenzi anayekutazama ambaye anataka kutunza hadhi yake alionayo isishuke? Unamshauri nini?
Kuna hadhi nyingi. Mimi niko kwenye eneo la utangazaji, lakini kuna watu wana hadhi zao, ni wafanyabiashara wakubwa na majina makubwa, kuna watu mainjinia wana majina makubwa. Kila mtu ana eneo lake ambapo ana hadhi. Kuna waigizaji wakubwa, wachezaji wa mpira wakubwa. Kila mtu ana.
Yes.
Sasa ili kuweza kumaintain your status, jambo la msingi kabisa, unajua Mungu ndo kila kitu, kuendelea kumshirikisha Mungu, kuwa karibu na Mungu, kumwambia Mungu naomba unilinde kwenye kazi zangu, endelea kunipa kibali, endelea kunipa heshima na nini. Mungu anasikia na anakuwa anakupa hiyo nafasi sehemu mbalimbali. Lakini kibinadamu sasa, kibinadamu, kiukweli ndani ya kila mtu, yani lazima uwe na ule moyo wa upendo. Yani sio wa kuigiza, uwe na ule moyo wa upendo yani kabisa kwamba mimi yani ninapenda sana kuona Neema unafanikiwa. Yani napenda sio tu, yani napenda kutoka ndani, yani napenda. Kwa hiyo nilicho nacho naweza kwamba nikikwambia wewe kitakusaidia nakupa. Sasa hiyo inakuwa shida kwa mtu ambaye kwa mfano unafanya My Status sasa hivi, afu kataka nini wewe tu My Status. Yaani ukimsikia mtu anafanya hivi unajifanya kama unaanza kumsemea vibaya. Hiyo ni mbaya kwamba yule afanye kama show yangu. Umeona hivyo? Unajua kwa nini watu wanaisha njiani? Yaani mtu anafanya kitu anafanya hajafikia vile viwango. Iwe ni producer, iwe ni director, iwe ni si mwimbaji, iwe ni yani kuna vile vitu vile tuvitoe. Yaani kipende cha mwenzio lazima yani ule umimi ule utoke.
Kitu cha umimi yani. Okay.
Ukishatoka ule lazima jina lako liwe juu. Yaani hata uende wapi utabaki hapa tu.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio.
Nadhani umejifunza mengi katika kipindi cha leo, jinsi ya kutunza status yako, hadhi yako ulionayo unaitunza vipi. Umejifunza mambo mengi kutoka katika presenter mkubwa sana nchini Tanzania na huko nchi za nje, anasikika mbali sana. Nadhani umejifunza vitu vingi. Kwanza uvumilivu, pili usiwe mchoyo kushare na wengine, tatu yani usiwe na umimi, yani fanya kitu ukitaka na mwenzio afanikiwe, utafika mbali.
Ubinafsi mpaka kwa wachungaji.
Ubinafsi uache. Ya, ubinafsi uache. Hicho kitu kiko mahali, yani sehemu nyingi sana.
Wewe unajua kuna majina sasa hivi yameshapotea wachungaji.
Yani kweli?
Umimi.
Ya.
Mimi nimemaliza.
Acha umimi. Kama ulivyomsikia amemaliza anakuambia acha umimi. Kitu kingine ameongelea kwamba muombe Mungu sana katika kila kitu ambacho unakifanya. Wengi hawapendi vile vitu unavyovifanya. Sio kila mtu atapenda kile unachokifanya. Sio kila mtu atapenda vile unavyokuwa mvumilivu katika kazi zako. Mwombe Mungu sana akulinde, akutetee, akupiganie katika kazi unayofanya na utafanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa na mimi Neema George. Karibu tena kwa wakati mwingine tukawe pamoja. Asante.